Wakafunga magoli kama yale. Vile vile zungumzia vile ambavyo uteuzi wa vikosi kumekuwa na ile kasumba kuchukua wachezaji ambao wanacheza Ulaya peke yake katika ligi za Ulaya, lakini wameanza kudhihirisha kwamba uwezo wanao. Zama zile Misri, wakati ambapo walikuwa wanafana sana, kuna wakati ambapo ulikuwa unaona kikosi asilimia 90 ama 80 wachezaji wa ligi za nyumbani peke yake. Pia ni statement ilivyosema kwamba vijana wa nyumbani pia wanaweza kufanya kitu Abud.
Naam, ni jambo muhimu ambalo amegusia, maanake kuna wakati tulikuwa tunakumbuka katika kombe la dunia ilikuwa timu kama Italia sana sana, ukiwa unachezea vilabu ambao viko nje ya Italia hauchukuliwi kwenda kushiriki mashindano ya dunia. Pengine umetoka Ujerumani, umetoka Uingereza, mchezo wako ni tofauti na wale ambao wanachezea nyumbani. Pengine tuseme kama kunapokuja mashindano ya mataifa bingwa barani Afrika, wale wakufunzi wanafaa kuangalia wachezaji ambao wanacheza nyumbani, sababu itakuwa ni rahisi kwao kuiana na kucheza mchezo mzuri.
Na ni ukweli amesema, ametolea mfano wa Misri. Misri ukiangalia kina Mohamed Aboutrika unakuta kwamba alikuwa ni mtu wa timu ya Al Ahly pale Misri. Utakuta kama Hossam Mido alipotoka Spurs akarudi nyumbani. Utakuta kwamba walikuwa ni vijana kutoka nyumbani, timu za nyumbani. Lakini kuna hitaji ya mikakati, maandalizi na mipangilio. Kivipi? Lazima muwe na scouting.
Naam.
Kenya hatuna scouting. Lazima tuwe na mipango ya kukuza vituo vya vijana, yule youth development system program. Hatuna. Na nakumbuka wakati wa Kenya, wakati kuna makocha Kenya ambao utasema kwamba the most successful kocha wa Kenya ambaye amefanya kazi kubwa sana ni Marshall Mulwa. Mulwa alikuwa anategemea vijana wa nyumbani sana. Mulwa akishirikiana wakati huo na hata Mohamed Kheri walikuwa wanaangalia vijana ambao wanapiga mpira katika uwanja wa nyumbani. Hata wakati fulani tumemwona mzee James Young anaangalia vijana wa nyumbani. Kwa hivyo Kenya kuna vipaji, lakini ni vipi tutavinua vipaji hivyo? Lazima tuwe na mikakati, tuanzie na akademia. Unajua akademia, utakuta kwamba Gor Mahia na akademia, Leopards na akademia, Tusker na akademia. Kwa hivyo mchezaji anatoka pale akademia anaingia timu kubwa, kisha na hapo tunamwona kwenye timu ya taifa. Hata ukiangalia timu kama ya marehemu Fabish, vijana wengi walikuwa hapa hapa Kenya, kina Ken Simiyu akifunga Nigeria, alikuwa hapa hapa Mkenya. Michael Okoth ndiye alikuwa ametoka kule Ubelgiji, lakini alikuwa yeye peke yake, utakuta kwamba anacheza. Lakini angalia kama Vincent Kwarula alikuwa Kenya Breweries, mwangalie Eric Ochieng Cantona alikuwa AFC Leopards, John Bariso Odhiambo alikuwa Gor Mahia. Kwa hivyo nitasema kwamba vijana wa nyumbani wakipewa muda watafanya vizuri sana.
Ndio. Na wakati huu ukizungumza hizo zaidi kwamba kuna swala zima la ligi ambavyo inafanya kwa mfano baadhi ya wachezaji ambao wanacheza katika ligi hizo ambazo unazungumzia kama Nigeria kule, umetaja hapo awali mfano wa klabu kubwa sana ambazo zinashiriki na kufanya sana katika michuano ya Confederations, vile vile ya Champions League barani Afrika. Lakini Kenya tunazungumzia ligi ambayo kusema kweli hata sasa hivi baadhi ya klabu kubwa sana hatujui mwisho wake itakuwa namna gani msimu ukienda kuanza. Kwa hivyo vile vile tukisisitiza kwamba vijana wa nyumbani wanafaa kupewa nafasi, kuna haja ya kusisitiza sana vile vile ligi ilivyo. Ndio swala muhimu sana kuhusiana na structures ambazo tunazungumzia, lakini hata ligi ile ya juu yenyewe iko na dosari kubwa sana. Nakumbuka awali nikizungumza na Patrick Nagi ambaye ni mdau mmojawapo wale ambao wanafunza makocha na kupatia vyeti kwamba wamehitimu kufunza, akisema kwamba kupata wachezaji kama Victor Wanyama hapa nchini ni kama shambani ambapo lina gugu tu, lakini hindi moja linakuwa linaota kibahati.
Moja tu.
Tunasema kwamba ametokea, lakini ukweli ni kwamba kama mmoja anatokea, wengi sana wanaweza kutokea iwapo kuna mikakati kama ambayo tunazungumzia na tuone kufanya baadaye.
Naam. Naam, naam. Kumbuka mtazamaji, ni mada ambayo tumeizungumzia kwa kina sana. Kila siku tunaizungumzia tukiwa tunagusia masuala ya CHAN, na pia unaweza wasiliana nasi, unaweza kujumuika ama kushiriki katika mazungumzo ambayo tuko nayo hapa. Tupigie simu, nambari ya simu inapita kwenye runinga yako, tupigie simu na utuambie kuhusiana na tatizo ambalo Kenya tuko nalo, pengine kitu gani ambacho kinafanya tuwezi shiriki mashindano kama haya CHAN, na pia mambo gani ambayo anafanya mashindano kama haya kusaidia nchi, si Kenya peke yake, bali nchi nyingine ambazo ziko katika bara la Afrika. Moja kwa moja tuende katika mechi ambazo zitagaragazwa hii leo katika siku ya nne ya michuano hii ya CHAN. Kumbuka wanaita Zambezi, debi la Zambezi wenyewe. Zimbabwe wanachuana na Zambia katika mechi ya kwanza, alafu mechi ya pili Mali dhidi ya Uganda, majirani wetu ambao wako kule. Kenya hawakuingia, lakini bila shaka tunaweza sema pengine wanatuwakilisha kanda ya Afrika Mashariki.
Tunasema kwamba Uganda wanatuwakilisha, wana kikosi kizuri, na imani kwamba iwapo uliangalia mashindano ya CECAFA, mashindano ya kombe ya taifa bingwa Afrika Mashariki na Kati CECAFA, kocha wa Uganda alitumia vijana ambao wanacheza michuano ya CHAN. Na tuliona na Kenya tuliwaangusha katika mechi ya ufunguzi magoli mawili kwamba ufe, lakini baadaye wakatoka nyuma na kuweza kulitoa ile taji.
Naam.
Kwa hivyo ni vijana ambao ni wadogo sana, kina Faruku Mia ambao wanapiga mpira mzuri sana. Nikiangalia Uganda, labda kabla niangalie mechi ya Zimbabwe na Zambia, wajua tutasema kwamba Uganda ina mikakati inafanya vizuri, lakini nimekuwa nikifuatilia Uganda wakati ule wa kina Hassan Mubiru, Dan Mubiru, wakati wa Jackson Mayanja ambaye mpaka sasa ndiye naibu kocha wa Uganda Cranes. Nimewaangalia sana akina Haki Magumba.
Wakipiga mpira walikuwa wanapiga mpira mzuri sana wakatoa katika uwanja wa taifa wa Namboole na Kivubo, ukiitwa na Kivubo.
Naam.
Ilikuwa timu kubwa sana wakati huo walipotoka tukapata kina Wangaluka Dan. Kwa hivyo ni kikosi ambacho nitasema kwamba kina vijana wazuri sana. Uganda haina ligi nzuri kama ya Kenya. Ligi ya Kenya inaangaliwa mpaka hata Europa, kila mtu anaangalia kwenye Super Sport. Lakini sasa ni kwamba hawana ligi ambayo inaonyeshwa, lakini kuna ule mpangilio, unakuta kwamba vijana ambao wanacheza kule, timu si kubwa, lakini wanajua kwamba wana maana ya kujituma uwanjani. Kwa hivyo hii mechi nasema kwamba Mali tukiangalia imetoa watu wazuri kama kina Keita tumeona wakipiga mpira, lakini itakuwa mechi kubwa sana.
Naam. Naam. Naam.
Nitasema kwamba mimi nitapatia Uganda nafasi kubwa sana ya kuibuka na ushindi. Angalia Zimbabwe, wana mikosi, kumekuwa na shida, wamepigwa marufuku na FIFA, shirikisho la soka duniani, kwamba walikosa kumlipa kocha. Yeye akahesabu tu mwaka mmoja, miwili, mitatu, akawashtaki wakapigwa marufuku.
Naam. Naam.
Na hata hapa Kenya nasikia Bobby Williamson huu mwaka wa pili nasikia hajalipo, watatu nasikia anaenda kuwapeleka FIFA.
Naam.
Na hii ni siri, ingawa sitaki watu wasikie. Anasema kwamba anataka kwamba
Washasikia eh.
Unasikia?
Naam.
Tayari.
kuwapeleka kwenye FIFA, ile nawaambia nyinyi.
Naam.
Kwa hivyo anataka kupeleka Kenya kwa FIFA na kesho anaweza pigwa marufuku. Kwa hivyo nikiangalia Zimbabwe wamekuwa na misukosuko mingi sana, kisha ligi yao haiko na ule upeo juu, utasema kwamba kuna timu zinazojulikana kama Zambia. Angalia timu ambazo utasema kwamba wanawapiga mpira, hata kuna Wakenya sasa paka kina wako Zesco, kina Kalaba Konkana, wamekuwa pale kina Kelly.
Naam.
Ni timu ambayo ina uwezo mkubwa sana na kuna mzee wa kazi yule mwanajeshi Christopher Katongo.
Naam. Christopher Katongo, naam.
Kwa hivyo Katongo na imani kwamba ataweza kuwabeba vijana na kuweza kuharibu vijana wa Rais Mugabe.
Naam. Naam, amemgusia mchezaji muhimu sana, namkumbuka Christopher Katongo akiwasaidia kunyakua taji la mataifa bingwa barani Afrika mwaka 2012 na alikuwa kiungo muhimu sana pale. Alienda lakini amerudi tena, na katika mahojiano kabla ya mechi hii amesema kuwa atawasaidia sana Zambia pengine kunyakua taji hili, japo bado mwanzo, lakini anasema wana uwezo, sababu wakichanganya wao wazoefu na wale pengine chipukizi, huenda pengine wakafanya vizuri katika mashindano haya.
Kabla ukizungumzia mataifa ambayo ni serious na football barani Afrika, mojawapo ni Zambia. Inakumbusha juzi tu wakati ambapo Zambia ilikuwa imefika hapa Kenya kuchuana na Kenya katika michuano ya kufuzu kwa kombe la taifa bingwa barani Afrika, tukiwa nayo vile vile na Kalusha Bwalya pale, nakumbuka watu ambao ni serious na football kabisa.
Naam.
Ndio maana najua kwamba katika kikosi kama hiki unahitaji mtu ambaye ako na tajriba ile kuingia kwa kikosi kile, kuongeza nguvu kwa vijana labda ambao wamewekwa pale.
Naam.
Na alivyodadisi mwenzangu hapo awali ni kwamba ukweli ni kwamba Zambia ligi ya kwao ni dhabiti ukilinganisha na labda taifa kama lile la Bwana Mugabe yule.
Naam. Naam.
Masaibu ambaye anamwandama yeye mwenyewe sijui kama nitakuja kuonekana haswa katika soka katika mzee wa misemo mikali mikali tu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo niseme kwamba upande wa Zimbabwe na Zambia, Zambia wana nafasi kubwa.
Naam.
Ila mechi ya Mali na Uganda kidogo ina tatizo kidogo hapa. Kwa sababu gani?
Naam.
Taifa la Mali vile vile alizungumza lina talanta kubwa sana kama ilivyo Uganda.
Naam.
Uganda nikiangalia mechi za kujifua alizocheza kabla ya michuano hii kuanza, walicheza vizuri sana dhidi ya Cameroon, nikaona wakicheza vizuri sana na ni promising, ama unaweza kusema kwamba unaweza kutarajia kitu kizuri pale. Lakini Mali kumbuka kwamba vile vile wanakuja hapa na kikosi ambacho ni kizuri sana.
Naam.
Ukiangalia michuano ambayo Mali wamekuwa ikicheza katika michuano ya kombe la taifa bingwa barani Afrika, imekuwa wakileta ushindani mkubwa sana.
Naam.
Na mataifa ya Afrika Magharibi daima huwa anasema kwamba kama vile ambavyo Afrika Mashariki katika riadha, ukisema Kenya hata kama hujasikia jina tena, utaona mtu anaenda anavunja rekodi ya dunia, anachukua dhahabu.
Naam. Naam.
Ndivyo ilivyo katika mataifa kama hayo. Lakini cha mno ni kwamba sisi wa Kenya hapa tungependa kuona Uganda wakifana, hata ndio iwe changamoto wakati tunatia shinikizo kwa wasimamizi wa soka hapa nchini, tuambie kwamba Waganda wanatamba, mbona sio sisi?
Naam.
Kwa hivyo kwa binafsi ingependa wafane, lakini ile mechi huenda ikaenda upande wote ule, upande wa Mali vile vile upande wa Uganda.
Naam, lakini Uganda wametamba si mara ya kwanza, naonyesha kuwa kikandanda hata ukiangalia katika orodha ya FIFA wametupita, wako juu sana yetu. Kwa hivyo wameonyesha kuwa katika kandanda wako mbele kuliko Kenya. Inabidi lazima kuwekwe mikakati ili kuonyesha kuwa inafanya vizuri timu ya taifa Harambee Stars. Na mtazamaji, tuende katika taarifa ya pili ambapo inafungamana raga na pia inafungamana na swali ambalo tumeuliza katika mitandao ya kijamii ni kwamba mkufunzi wa timu ya raga ya wachezaji saba, tunamzungumzia Benjamin Ayimba, ni kwamba tayari ametaja kikosi cha wachezaji saba ambao kitawakilisha Kenya katika mashindano yatakayoendelea kule Wellington na Sydney katika msururu wa dunia. Kikosi hicho kimewajumuisha wachezaji Humphrey Kayange na Andrew Amonde na pia Limukeni Donald Aluoch. Ayimba amesema kuwa kikosi hicho kimeteuliwa kulingana na ukakamavu walioonyesha mazoezini na pia amejaribu kuchanganya wachezaji walio na uzoefu pamoja na chipukizi. Katika mkondo wa Wellington, Shujaa wamepangwa kwenye kundi D pamoja na Australia, Canada na Ureno. Michuano hiyo itachezwa kati ya tarehe 30 na 31 mwezi huu.
Naam, mtazamaji, kikosi chenyewe kimetajwa ndicho hichi cha wachezaji ambao watashiriki katika mkondo wa tatu na wanne, mikondo ambayo inaanza tarehe 30 mwezi huu Januari, mwisho wa mwezi huu. Wanatarajiwa kusafiri tarehe 24 siku ya Jumapili kuelekea New Zealand kwa michuano ya Wellington. Kumbuka katika mashindano ya kwanza, mkondo wa kwanza Dubai haukuwa vizuri vile, lakini katika mkondo wa pili Afrika Kusini kule Cape Town, katika jiji la Cape Town ni kwamba walifanya vizuri na kumaliza katika nafasi ya 4. Kikosi ni kwamba nambari 1 ni Andrew Amonde, Collins Injera, Oscar Ouma, Humphrey Kayange na Nelson Oyo. Ni kikosi ambacho kimechanganya wachezaji wale wazoefu na wachezaji wengine, kuna limbukeni mmoja na pia kuna chipukizi ambao bado wanaingia. Namba 6 Biko Adema, Willy Ambaka, Oscar Ayodi, Eden Agero, Billy Odhiambo na Donald Aluoch. Moja kwa moja tukigusia Mkangai ni kwamba amejumuisha kina Humphrey Kayange na Andrew Amonde, wachezaji ambao wana uzoefu lakini wengi pengine wana mawazo tofauti, pengine ilikuwa ni wakati wa kuleta chipukizi ili kusaidia zaidi.
Ni ukweli, unajua kwamba tunavyozungumza raga ni sawa na kandanda Kenya. Unajua unapotaja mambo ya raga Kenya, ukimtaja mtu kama Injera ama ukimtaja Kayange ni kama kumtaja Victor Wanyama.
Naam.
Hasa hao ndio wenye mchezo huu, wamecheza miaka mingi sana. Na najua kwamba mchezo wa raga tulipiga hatua kubwa sana mwanzo kumrejesha Ayimba.
Naam.
Ayimba nimekuwa naye kila mara akiniambia, Mkangai, nikipewa nafasi vijana, mimi najua kwamba nikichukua huyu nitamweka hapa na hivi na atacheza.
Naam.
Tulimwona alipopewa kuanzia Safaricom Sevens, vijana wake aliweka pamoja, kuna wale ambao hawakuwachezesha maksudi kutumia vijana chipukizi kuona kama wataweza.
Naam.
Mwenyewe anasema kwamba kuna majeraha, lakini hakuwa na majeraha, alikuwa anataka kujaribisha wale vijana waone kama wanaweza cheza. Na tuliona vijana kutoka Mwamba, kutoka pale Impala wakipiga mpira mzuri sana.
Naam.
Kwa hivyo na imani kwamba wale vijana ambao amewaleta pale kuchanganya, angalia mtu kama Biko Adema, tumjua kwamba Biko Adema amefanya kazi kubwa sana hii timu, si mara ya kwanza. Wile ambao wamekuwa pale kwa siku nyingi akina Oscar Ayodi.
Naam.
Hapa nitasema kwamba labda kina Edin Agero, hawa ndio vijana ambao kina Bilo Odhiambo. Odhiambo amekuwa kwa muda, lakini angalia kina Luoch ndio watahitaji kuwa na mtu kama Kayange.
Naam.
Kwa hivyo kupatikana kwa Kayange ni ishara kwamba Kenya itapiga hatua zaidi, kwa sababu ana uzoefu na wale vijana wadogo kucheza na mtu kama Kayange watakuwa na bidii. Mkiwa naye uwanjani utaangalia uwezo wake. Kwa hivyo kila anajaribu kufanya ni kumwangalia, kwa sababu anapoondoka ndio utajua nafasi kwamba anapoondoka huyu atacheza pale.
Naam.
Lakini Kenya, angalia kundi waliomo si kundi ambalo tutasema kwamba litakuwa kibarua kwao sana, ile Australia labda, lakini ukiangalia kama Ureno au ni mlima unaweza teremka nao, hakutakuwa na kazi kubwa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo Ayimba anaelewa kila anachokifanya, vijana anajua kwamba anachezesha nani mahali fulani.
Naam.
Kayange na ule uzoefu, na imani kwamba itakuwa ni boost kwa Kenya.
Naam, ni wachezaji 12 ambao wametajwa katika kikosi, japo orodha yetu ni wachezaji 11. Kuna mchezaji mmoja Bush Mwale ambaye hayuko hapa, ambaye pia amejumuishwa, anayechezea klabu ya Homeboys, pia yuko katika orodha ya wachezaji 12 ambao wametajwa na mkufunzi Benjamin Ayimba. Kuna wachezaji ambao ni malimbukeni, tuseme Oluoch ametajwa ni limbukeni, na tulimwona Nelson Oyo katika michuano iliyopita kuwa alikuwa ni mara yake ya kwanza, lakini alionyesha ukakamavu kuwa Benjamin Ayimba hakosei akitaja kikosi.
Abla, kitu ambacho ni huwa ni kinafanyika katika sports ni kwamba wachezaji wanapoenda nje kucheza, wale chipukizi huwa ni muhimu sana kuchanganywa na wale ambao wana tajriba, kwa sababu kitu cha kwanza ukiangalia wale majitu kama wa New Zealand, zungumzia kama Uingereza, ukienda unaleta chipukizi kikosi kipya kabisa, wataenda tishio na wale watu.
Naam.
Kwa hitajika mtu ambaye amecheza misururu kadhaa akaleta ile tajriba pale ndani.
Naam, naam.
Lakini tukiangalia mbele mustakabali wa timu, vile vile ni muhimu sana kuchanganya wachezaji. Kusema kweli, wachezaji wengi ambao ni chipukizi kama kina Oluoch ambaye ameingia, huwa ni wazuri tu kama hao wengine, lakini ile tajriba ndio huwa inakosekana.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri kuchanganya. Lakini kitu ambacho ni muhimu sana hapa kutaja ni kwamba ukiangalia wakati ambapo akiingia kocha huyu Ayimba ni kwamba amekuja baada ya kutoka kwa mtangulizi wake ambaye kusema kweli tusema mazingira ambayo alichukua timu ya taifa nayo hayakuwa mazuri sana, kwa sababu timu kusema kweli ilikuwa inaporomoka, akapewa nafasi akakazana.
Naam.
Kenya ilikuwa karibu iendelee kwa zile tunaita core teams 14 msimu uliopita, msimu ulikuwa 15.
Naam.
Kwa hivyo anaingia na hataki kuchukua chances, wanasema no taking chances hapa, anahakikisha kwamba atachukua kikosi ambacho kina uwezo. Angalia, zungumzia mchezaji kama Biko Adema, ukiwa naye pale unajua kwamba kama zile conversions zote ukipata nzuri sana, mzuri sana kwa zile conversions.
Naam.
Zungumzia mchezaji kama Oscar Ouma, kusema kweli wachezaji ambao wamefanana sana katika baadhi ya misururu ya awali.
Naam.
Kwa hivyo kitu muhimu sana ni kwamba hapa timu ikienda